Bwana, hili ni tishio jipya eneo la Kariakoo. Ukisikia kutishika na tishio ambalo limetokea saizi muda huu, hiki ni kitu cha kutisha. Naweka video full hapo mbele. Na sipendi mtu aseme mimi ni mwongo, anapenda kuthibitisha, lakini hili ni tishio jipya. Kariakoo imewaka moto mpya saizi. Yale mambo ambayo mhubiri alihubiri kwamba bado kuna majanga yataendelea Kariakoo, basi hadi saizi Kariakoo tena imewaka moto mpya. Unaambiwa kwamba watu vitu vyao havionekani, baadhi ya bidhaa zimekumbwa na kitu, yani unaambiwa ushetani majini yamejitokeza eneo la Kariakoo, vitu vinapotea kusipojulikana. Yani unaambiwa kwamba majengo mara yanawaka moto, moto umeibuka upya kabisa bwana. Kariakoo inawaka moto, kila mtu anatoa mambo yake. Baadhi ya matajiri wakidai kwamba mali zao zimebebwa kimiujiza bila kufahamika, lakini baadhi ya watu wameanza kuvichoma vitu moto. Hapo ndo utakapojua kwamba mwisho wa Kariakoo umefika. Majengo ya Kariakoo yote yanaonekana sasa yamepandwa na ushetani. Mhubiri alishasema kwamba kuna maafa mengine mapya hapo Kariakoo, lakini unaambiwa kweli kama mnavyoona Kariakoo imekumbwa na kitu kikubwa. Mimi sitaji mtu kumlazimisha kusubscribe. Wewe ambaye utakuwa umevutiwa, labda utaamua kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu tutakapokuwa hewani. Naenda kukuwekea video kamili hapo mbele ujionee jinsi gani Kariakoo imewaka moto mpya kabisa, tishio ambalo wengi hawakulijua. Basi sasa hili ndo limejulikana mpaka saizi. Unaambiwa kwamba baadhi ya maeneo yamezingirwa na vitu vya hatari, kwa maana kila siku kitu kipya kinajitokeza. Baadhi ya watu wakisema kwamba labda tumrudie Mungu na muumba mbingu na nchi, lakini unaambiwa hata tukimrudia wakati si huu, kwa sababu ya ushetani wa sherati ambao unafanywa kwenye yale magorofa na watu wengi kabisa, unapelekea kila siku majanga juu ya janga. Sitamani nikuache hapa hapa, lakini nakutamani nikusikilizishe wewe ambaye bado unabishana na mimi kwamba Kariakoo haiwaki moto, lakini cha kuambia tu kwamba Kariakoo mpaka sasa haina cha kufanya. Baadhi ya watu wameamua kuhama kabisa na kukimbia kwa sababu panawaka moto, yani pananuka ushetani, washerati, unzizi na vitu vingine mbalimbali. Nahisi kama utakuwa unaamua kubishana basi utakosa hizi habari, lakini kwa yule ambaye atakuwa ananifuatilia atapata taarifa kamili kwamba leo ilikuwa ndo siku ambayo baadhi ya vitu vinahamishwa kutoka majengo mbalimbali na kuwekwa sehemu husika, na baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekopa wameanza kulia na machozi kwamba tunaomba tusaidiwe, lakini watasaidiwa pale endapo mambo yatakaa sawa. Baadhi ya miili ambayo bado inazidi kuokolewa tutazidi kukuonesha, maana siku zinazidi kwenda na watu wamekaa kimya. Mambo yanaendaje? Basi tutazidi kukusogezea taarifa zetu pale, ila naenda kukuwekea short clip fupi ambayo inaonyesha baadhi ya majengo yakionyesha ishara mbaya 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 mbaya. Unaambiwa muda wote mambo yanaweza kuharibika.